Ndoa na umeweza kusustain kwa muda mrefu kidogo, lakini wapo mashabiki ambao wanaona sometimes ukiposti maua meusi na sometimes pia ukitangaza kwamba pengine uko single na unafuatilia mambo ya talaka, kesho na kesho kutwa wanakuona tena umerudi kama kawaida na baba wa mtoto wako, watoto wako na mumeo pia. Ni nini huwa kinakupata? Ni huwezi kuvumilia stress, huwezi kuvumilia mikiki mikiki, ama ni biashara ambayo unakuwa unaifanya?
Okay, naomba ni correct hapo kwenye maua meusi. Mimi ni fan wa black na ndio maana hata nyumba yangu ina nyeusi nyingi. Mimi kwenye maua meusi, sijui kipepeo, sijui nini, huwa naweka tu kama kurembesha akaunti yangu. Kwa hiyo kwenye maua meusi huwa yani hakuna stress ambayo inanifanya niposti maua meusi, ila naposti tu kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. I love black. Mimi sio mtu wa kusema ni posti mafumbo au ni posti ua jeusi kwamba eti nina maumivu naumia ndani kwa ndani. Sijawahi kukubali kukaa na stress at all. Mimi kitu kikinipata nitasema na watu watajua. Mashabiki zangu wanajua. Nikiwa happy wanajua, wananiona, na nikiwa na stressika wananiona. Yaani hilo liko wazi. Na ndo maana hata nilivyoandika yale maandishi, muona Mwijaku. Mwijaku aliniomba sorry kwa Hamisa the way alivyokuwa ameingilia, hajui chochote, akanambia hey, mimi unajua nilijua kiki, kumbe kweli bwana, akawa amejua the story. Nikamwambia mimi kwa umri wangu na kwa the way nilivyofika, kwa level nilofika, mimi sio mtu wa kutengeneza kiki. Umeona, kwa sababu mimi mwenyewe naweza kuwa mimi mwenyewe ni kiki. Kwa hiyo siwezi kutengeneza kiki, pia siwezi kutengeneza kiki kwa familia. Umeona, kwenye ndoa mi ni mama na watoto wawili na wazazi wangu ambao ni watu wa dini sana. Mi mama yangu ni mzee wa ushirika, mama yangu anaimba kwaya. Kwa hiyo kuna vitu siwezi kutengeneza yani. Kwa hiyo nilivyoandika vile ilikuwa imetoka moyoni na nilikuwa niko kwenye process za talaka kweli, na nilikuwa nataka kweli kuachana na mume wangu kabisa yani for good, kwa sababu katika haya maisha usikubali kuishi kwenye stress. Ukisikia depression, mtu anakauka anakufa, is true, sio story. Yani mtu anaanguka anakufa ni kwa sababu anakaa na vitu, anaishi na vitu. Kwa hiyo mimi huwa siishi na kitu. Yani nakitoa, nimemtambulisha kwenu kwenye mitandao, na nikiachana naye nitasema pia kwenye mitandao. Na ninaamini, unajua kuna ile imani sasa hivi imetuwekea kwenye social media kwamba we are family, kwa sababu wale ndo watu wanatusapoti, wale ndo watu wanatufuata. Kwa hiyo huwa tunapenda kushirikiana nao vitu, kuwashirikisha vitu, japo sio vyote. Mimi ningekuwa, kwa sababu mimi nina ugomvi na mume wangu ilikuwa almost mwaka na nusu, hatuko sawa, umenielewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa nimeshaviongea, tumeshaviongea, na mimi mwenyewe nilikuwa nimeshatoa moyoni. Yani pale nilipoandika kwanza nilikuwa nimeshapona. You understand? Na kuhusu kusamehe, ni kawaida, mama ameumbiwa kusamehe, na mama anapokuwa na mume wake, yule mume wake ni mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo kama wewe mama usipomsamehe mtoto wako, utategemea nani atamsamehe? Lakini pia unajua zimu lilikujualo alikuli likakuisha, si ndio? Kwa hiyo yule ni mtu ambaye ananijua na mimi pia ni mtu ambaye ninamjua, kwa tunajuana. Lakini pia ni mtu ambaye anapendwa sana na watoto wake. Kwa hiyo kuna vitu vingi nimekaa nikachekesha mwenyewe kwenye akili yangu, nikagundua kwamba ana mazuri mengi kuliko mabaya. Na lakini pia hayo mabaya ni mimi nimeambiwa, umeona? Japokuwa hivyo vingine vinakuja kwamba unaona kabisa kwamba hivi vinaendana na ukweli, na vingine unakuta anakosea na nini na nini. Lakini kakiri, na ni mtu ambaye huwa anasameheka. Nimemsamehe kama mama na nimemsamehe kama mke na nimemsamehe pia kwa niaba ya watoto wetu.
Watu waliingiza sana masuala ya umiliki wa nyumba kwenye tatizo lenu.
Actually, kitu kimoja kwanza ambacho hawakijui, huwa yeye kwenye masuala ya mali wala hata hasumbuki. Kwa hiyo nafikiri hivyo ni vitu tu ambavyo watu walikuwa na imagination, unajua. Na pia kwa mahusiano ya mume na mke, mara nyingi mume ndo anatakiwa ajue mke anaishi wapi.
Kwa hiyo kwenye swala hilo nafikiri tungelimaliza tu kifamilia na tungelimaliza pia tu kisheria vizuri tu. Yeah.
Ni kweli ulianza kujenga kabla ya ndoa?
Yeah. Tumeanza kujenga pale kwa kabla.
Umeanza.
Actually hicho ni kitu ambacho sipendi kukiongelea sana, lakini ni kitu ambacho sipendi kukiongelea, lakini wewe wao wajue tu kwamba hata kama ingetokea vitu vingeenda smooth, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaangalia mali. Yaani sisi tunaangalia sana watoto wetu, kwa sababu upendo wetu umejaa kwa watoto zaidi kuliko hata mali. Na ndio maana hata unajua ana nyumba kule karibu na kwa Shilole, lakini hatujawahi kuipigia promo, hatujawahi kuiongelea, na hata hii pia siku dream pia kuipost, ila kuna vitu ambavyo vilitokea, nafikiri hata social media waliona, kuna dharau tu fulani zilitokea, na ndio maana ikatokea hata kuiona, lakini ni kitu ambacho kilikuwa hata sitaki kionekane.
Okay.
Na kuna vitu vingine hata sihitaji vionekane wala vijulikane, kwa sababu nafikiri hiyo haina faida, ni kwa ajili ya watoto na ni proud za wazazi wetu, vinatosha.
Okay. Sisi tukutakie kila la heri na asante sana kwa time yako.
Lakini pia naomba niongelee abaya ya Asha Classic.
Yes.
Ni abaya nzuri, si mnaona nilivyovaa, nimependeza. Kwa hiyo watu waje kusupport, jamani, support ni kila kitu. Mje kusupport, mchukue abaya jumla na rejareja, lakini pia ngozi yangu, ngozi yangu ni product zangu jamani. Kwa hiyo yes, kwa hiyo mkaribie sana, tuje tuwape product nzuri.
Uko natural kabisa.
Asanteni sana waandishi, nawapenda.
Kila la heri.
Jamani, msogee, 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 msogee. Dada Flora, sogea hapa karibu katikati. Haya. We are ready. So unakata kwa kuhesabu? Okay. Mpaka ngapi?
10 down. Yeah. We count down.
Okay.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Piga kigelegele wewe. Mliambiwa msome mkakataa, hii ndio kazi yetu. Piga tena kigelegele.
Jamani.
Yes, Wolper anaongoza jahazi za kwenda kuangalia. Haya yanaitwa madera. Haya yanaitwa nini?
Abaya.
Mabaya. Mama Mawigi, turudishie tuzo yetu.
Jamani, karibuni sana.
Inasemekana tuzo ina mpango kwako, turudishie. Jamani, mabaya Mama Mawigi niko naye hapa. Ukubwa dawa mama. Naweza kujikuta najiweka hapa maisha yako.
Jamani, hizi ndo abaya zetu.
Nikamalizia uzee.
Abaya zetu ni nzuri sana, kama niliyovaa inapatikana na watu wote waliovaa hapa, zipo, lakini nyingine display ndo kama hizi, yani zipo nyingi nyingi nyingi.
Kabisa kabisa. Na zina pisi ngapi hizo? Ndani inakuwa moja juu na mtandio.
Nafikiri kwa jumla na rejareja zote zinapatikana, right?
Yeah.
Yeah.
Mama Wigi, sogea mbele pale.
Jumla na rejareja.
Nenda pale kwa Wolper.
Alafu
Ona anavyopendeza.
umeona?
Mama Wigi.
Naomba hiyo bag. Yeah. Oh, Mister, huu ndo wakati sasa, ili upikiwe futari nzuri jamani, huu ndo wakati wa kuja kumchukulia mkeo, mama mkwe.
Ndio, ndio.
Ehe.
Zingatia hapo kumchukulia
Mkeo, mama mkwe au mama mzazi kwa mwezi huu jamani.
au kabisa kabisa, una akili sana Wolper.
Kwa hiyo karibuni sana. Sio wanawake tu wanakuja kujishopia, pia wewe mwanaume uje umchukulie mkeo, mpenzi wako, mtarajiwa wako zawadi.
Ndio.
Na huu ni mwezi wa kujistiri jamani.
Ndio nimekuja hapa. Mawili, mke mkubwa na mke mkubwa.
Huu ni mwezi wa kujistiri.
Nimeshatoa oda.
Nafikiri mmeona watu tulivyojistiri na tulivyopendeza na abaya zetu. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni mno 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 mno. Asha Classic, abaya ndo kama hizo jamani, tujipigie makofi.
Makofi. Tena Tena Wolper wasisikizie wakina baba, tumekuwa na uvivu fulani.
Ndio.
Kipindi cha kuomba msamaha ndio hichi.
Sasa hichi ndio kipindi, hebu niambie, una pakeji yako unaenda kuomba msamaha kama hivi.
Hebu imagine.
Umetia abaya zako huku rangi tofauti tofauti 3, 4, 5. Unampelekea mama, iftari yako itaenda vizuri mpaka mwisho.
Kabisa. Na hapo mnawaambieni ukweli. Sehemu ambayo wanawake wanapenda ni zawadi. Uongo kweli?
Kabisa.
Tena zawadi yenye stara. Wolper toka amevunja ungo nguo zake za stara. Aliacha kuvaa zile nguo zenu. Na juzi nimejua mvutano uliokuwepo. Unafikiri ndugu yangu Rich Mithidi aliona mbali? Alikuja hapa kwa Aisha hapa, kaambia mimi nipe package yangu. Akampa package kama hivi akaibeba Wolper mwenyewe kazi zima kama hivi kwa maji ya baraka.
Kwanza ndio
Hilo hapo kalivaa, umeona? Amemwambia Rich na kusamehe leo mpaka kiama. Sisi wanaume ni kazi yetu kuomba msamaha, lakini unabeba zawadi gani? Hongera mama. Nimeyaona haya bwana, maabaya yenyewe classic. Tazama Wolper alivyokaa hapa. Wewe ukiambiwa Wolper hajaza hapa unakubali? Lakini kumbe mke wa mtu, hongereni kiukweli. Na sasa watu ambao wanafanya biashara mkoani unawaambia wanapataje wale wa mkoani? Kuna mtu anafungua duka yake mkoani.
Okay, kama unafungua duka mkoani, nafikiri namba zitakuwepo hapo chini.
Ndio. Ndio.
Asha Classic wanakuletea mpaka ulipo. Kwa hiyo ni jinsi ya kuorganize na dukani kwetu utapata mzigo wako. Na kukumbusha tu ni jumla na rejareja. Kwa hiyo binti ulioko nyumbani, mama ulioko nyumbani, huu ndio mwezi sasa wa kuanzisha biashara. Unachukua abaya zako, unapata kwa jumla na wewe unauza. Kwa hiyo karibuni sana watu wa mkoani, nje ya nchi, hapa hapa Dar es Salaam mnapata abaya za jumla na rejareja.
Kabisa. Na reja reja. Wolper ameongea vizuri, jumla na
Karibuni sana. Na
Na
reja reja.
hata yes, na hata kama wewe unakuja kuchukua kuanzia 3 kuendelea unauziwa jumla.
rejareja.
Kwa hiyo karibuni sana.
Sasa mimi Mwijaku hujaniona nilivyokuwa mdada, unamsifia tu ovyo.
Nimeona umependeza mama. Nilikuwa nakuangalia nikaa napata wasiwasi kwa sababu ninapoelekea sasa koi ataniita baba.
Utakuja kulelewa Mwijaku.
Unauliza tayari kumbe mtu mzee hapa. Ona alivyopendeza hivi.
Habaya.
Na mwezi wa Ramadhani nilikuwa tafuta mke wa pili anipikie iftari.
Habaya jamani.
Tena wewe unajua kupika iftari ya Kihaya, ndizi unajua kuiunga. Jamani, mmeona maabaya yalivyo matamu.
Saidia tuje na mic jamani. Odi, ngoja Mwijaku. Hapo.
Siki hapa mnaweza mkapata na wachumba. Lakini mchumba utampata vipi? Hapa ndo unajiongeza, unamchukulia abaya moja kwa moja hapa. Na nakshi nakshi. Ukiwaona walivyopendeza wanahitaji nakshi nakshi. Mtoto wa kike anahitaji zawadi tu. Hana kingine anachokihitaji.
Njoni piteni huko, piteni.